Huu ni muda mwingine mzuri kabisa, tumepata kibali. Leo ni kibali, tunaweza tukasema hivyo. Tumetembelewa na watumishi wa Mungu, of course utakuwa tu unawajua, yani hakuna namna, yani there is no way hawajui hawa ndugu, haiwezi ikawezekana. Na huko Dar es Salaam watu wana watu ni hatari sana. Okay, niko na mtumishi wa Mungu hapa, please. What's your name, brother?
God bless you. My name is Evangelist Richard Fullwood.
Amen, Brother Richard, evangelist.
Amen. Amen.
Good. And madam, wewe ni nani?
Naitwa Grace Medad.
Grace Medad.
Yeah.
Good. Sasa mimi bwana nitakuwa nachanganya changanya tu Kiingereza, Swahili, English. Mambo yaende sawa. Watu wetu wengi wanafuatilia kwa Kiswahili. So sometimes dada atakuwa he will try to translate ili tuweze kwenda sawa.
Yes. Amen.
Okay.
Amina.
Nyinyi watu, you guys you made a very wonderful things. Hivi mnajua hii mmeifikia Dar es Salaam nzima?
He's asking, do we know that we have spread this all over Dar es Salaam?
Yes, we are definitely aware that we have spread it all over Dar es Salaam.
How, man? How? Never happened before. I mean it. I am in Dar es Salaam very long time.
Wow.
Never happened before. How? How you did this?
Wow. Wow. So that's a great question. There's a story concerning Moses and the people of Israel.
Sure.
And even before they entered, they sent scouts in, right? And the scouts surveyed the land. I don't,
Hilo ni swali zuri. Ipo hadithi kwenye Biblia ya Musa na wana wa Israeli ambao kabla hawajaiteka nchi ya Kanaani walituma wapelelezi ambao walikwenda kulipeleleza jiji.
Sure.
Christ for All Nations was founded by Evangelist Reinhard Bonnke.
Okay.
Unajua shirika la Kristo kwa mataifa lote lilianzishwa na mwinjilisti Reinhard Bonnke,
And now the successor is Evangelist Daniel Kolenda.
na sasa hivi mrithi wake ni Daniel Kolenda,
And under him, there are many amazing, talented, and wonderful people,
na chini yake wapo watu wengi wa ajabu, wakubwa, wenye kipaji,
both men and women of God that have come from major corporations around the world.
watu wa Mungu ambao wamekuja kutoka kwenye mashirika makubwa duniani.
Yeah. Their skills are marketing, manufacture.
Wow.
They've owned multiple companies, business, ministries.
Ni wamiliki wa makampuni tofauti ikiwemo biashara, huduma na tasnia tofauti.
Yeah.
Okay.
Just like myself, I've worked for Apple, which is a major corporation.
Wow. Very true.
Kama mimi mwenyewe nimefanya kazi kwenye kampuni ya Apple ambayo ni kampuni kubwa.
So imagine for a minute the Lord uses all these people with all these gifting and talents, experience for his kingdom and his glory.
Experience. Yeah, okay. Very true.
Kwa hiyo Mungu anawatumia watu hawa wengi wenye ujuzi tofauti kwa ajili ya ufalme wake na utukufu wake.
And part of that was the strategy for this and how to market it and where to put it and how to get it completed.
Bwana, bwana. Bwana, bwana.
Na sehemu ya hiyo ni mkakati wa hii, jinsi ya kuitangaza, jinsi ya kuipeleka sokoni na jinsi ya kuisambaza jijini.
Yeah. So what you're witnessing is a real movement of the kingdom of God.
Kwa hiyo unachokutana nacho ni kutembea kwa ufalme wa Mungu katika hali ya uhalisia kabisa.
Every time the kingdom of God moves into a region, there is a takeover.
Kila wakati ambako ufalme wa Mungu unatembea katika eneo fulani, kunakuwa kuna kutekwa katika hilo eneo.
Yeah. There's a spiritual shift that takes place.
Kuna kuhama katika kiroho ambao kunatokea katika hilo eneo.
Yeah. And the purpose of that is because the king is about to come.
Wow.
Na kusudi la hilo ni kwa sababu mfalme anakaribia kuja.
Yeah. He's about to descend on this region.
Anakaribia kushuka katika huu mkoa.
And so he sends out his workers first to prepare it.
Kwa hiyo anawatuma kwanza wafanyakazi wake
Yeah, to prepare the ground, get it ready.
kuandaa hiyo nchi na kuitayarisha.
And so now all of these are an announcement to what he's about to do on October 6th to the 10th.
Kwa hiyo haya yote ni kama matangazo ya nini anakuja kufanya katika tarehe 6 mpaka tarehe 10 Oktoba.
Yeah. And really, it's just to get everyone's attention.
Na nia yake hasa ni kukamata, kushika watu waione.
You know, the Bible says that Peter, when he stepped out on water,
Unajua Biblia inasema Petro alipotembea kwenye maji,
and as he was walking on water, he took his eyes off of Jesus and he looked at the storms in life, right?
na wakati anatembea kwenye maji alitoa macho yake kutoka kwa Yesu na akaangalia dhoruba ya maisha.
And as he did that, he began to sink.
Na wakati anafanya hivyo akaanza kuzama.
And the Bible said that Jesus grabbed him and he said to him, Why did you doubt me?
Na Biblia inasema kwamba Yesu akamshika na akamuuliza, kwa nini ulinitilia mashaka?
In all of these posters, the billboards, the banners, everything that you see in this amazing city of Dar es Salaam,
Na katika haya matangazo yote, mabango na kila kitu tunachokiona katika hili jiji la Dar es Salaam,
it's to shift our eyes back on Jesus.
ni kwa ajili ya kuhamishia macho yetu kwa Yesu.
That's what this is about.
I understand.
Yeah.
I understand. I understand. Tutaelewana watu wangu, tutaelewana.